Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tunamulika miaka 80 ya chombo hiki adhimu,
Unawaambiaje ambao wanasema kwamba Umoja wa Mataifa hauna nafasi? Kwa sababu wao wamefika mashinani, umeona watu wanaohitaji, wenye uhitaji.
na hayo ni katika mada kwa kina maalum hii leo. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 23 ya mwezi Septemba mwaka 2025, siku ya kwanza kabisa ya mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, kikao cha 80 au UNGA 80. Mwenyeji wako ni mimi Flora Nducha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, NewYork, Marekani. Lakini kabla ya kukuletea mada kwa kina maalum, tupate muhtasari wa habari. Msomaji ni Lea Mushi.
Asante Flora. Viongozi wa dunia wamekutana leo hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani, ikiwa ni siku ya kwanza ya mjadala mkuu wa 80 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, UNGA 80, ukiambatana na vikao vya kando vya ngazi ya juu. Katika hotuba yake ya ufunguzi wa UNGA 80, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa dunia kufanya maamuzi ni aina gani ya dunia wanataka kuijenga kwa pamoja. Fuatilia kusikiliza kiongozi wako ameuambia nini ulimwengu kwenye wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw na uko X rambaza habari za UN. Kuanza kwa UNGA 80 maana yake idadi kubwa ya wageni. Msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia habari na teknolojia Bernardo Mariano amesema wamejipanga kutoa huduma ya intaneti Wi-Fi kwa watu 40,000 huku akihakikisha hotuba za viongozi zinapeperushwa bila hitilafu za kiufundi wala kuvurugwa na mashambulizi ya mtandaoni.
Para garantir que a estabilidade do sistema até ao high level. Mas também, durante o mês de agosto e o princípio de setembro, nós também verificamos toda a parte da segurança cibernética.
Na hapo kesho Jumatano, viongozi wa Jumuiya ya Afya ya Nchi za Afrika Mashariki, Kati na Kusini ESCA watakutana kumulika diplomasia ya kisayansi na afya ili kusongesha mkataba wa zama zijazo. Mkurugenzi mkuu wa ESCA Dr. Ntuli Kapologwe ameeleza kulikoni.
Kwa sababu Afrika bado iko nyuma kwenye masuala ya kisayansi kulinganisha na mabara mengine. Mathalan, kwenye swala la utafiti, katika tafiti zote zinazofanyika duniani machapisho yanayotoka Afrika ni 2% tu, lakini Afrika ikumbukwe kwamba ndio sehemu ambako 25% ya magonjwa yote duniani yapo Afrika.
Mwisho wa muktasari wa habari.
Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea muhtasari wa habari. Basi punde tunakuletea mada kwa kina maalum, usibanduke.
Toka NewYork, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government and business must work together on ambitious climate.
Ni habari za Umoja wa Mataifa na kumbuka zinakujia kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork, Marekani, lakini pia unatupata kupitia washirika wetu mbalimbali na kwenye mitandao yetu kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Basi pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa mbalimbali, makala na pia habari kwa picha. Tunasonga mbele na hii ni kipindi maalum cha mada kwa kina leo, ambapo mjadala mkuu wa Umoja wa Mataifa umeng'oa nanga. Jina langu ni Flora Nducha. Naam, na kama nilivyokujuza, basi leo ni mada kwa kina maalum ambayo hatutakuwa na kipengele chetu cha kawaida cha Jifunze Kiswahili kwa sababu ya mada hiyo kwa kina maalum. Na mada yetu leo kama nilivyosema, inamulika maoni kuhusu miaka 80 ya Umoja wa Mataifa. Mwenyeji wako ni Assumpta Massoi. Karibu Assumpta.
Na mfuatiliaji wa matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa, Pilika pilika za wiki ya ngazi ya juu ya mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ndio zimeanza hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, na maudhui ya mikutano mingi ni miaka 80 ya Umoja wa Mataifa. Nami nikaona ni vema nizungumze na naibu mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya masuala ya usaidizi wa kibinadamu OCHA, Bi Joyce Msuya. Nikamuuliza miaka 80 ya Umoja wa Mataifa ina maana gani basi katika operesheni hizo, au imekuwa na mafanikio gani katika usaidizi wa kibinadamu hasa kwa wale walioko katika maeneo ya pembezoni?
Kwa kweli miaka 80 ni mingi sana. Faida za Umoja wa Mataifa hasa kwenye humanitarian community kushughulikia binadamu, naweza kusema mambo matatu. Kwanza, ukitazama dunia, kila kona ya dunia, kama kuna vita, kuna matatizo ya changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa, tumekuwepo na wananchi sehemu zozote, kama sasa hivi kutoka Syria, Gaza, Sudan, Democratic Republic of Congo tupo. La pili ni kutafuta pesa. Kutafuta pesa kwa sababu hizi changamoto za binadamu ni nyingi na dunia, mfuko wa kusaidia nchi unazidi kupungua. Kwa hiyo kufanya hasa kipindi hiki hapa NewYork, kutafuta pesa ni jambo la muhimu. La tatu, kwa kweli kazi yetu sisi isingefanikiwa kama tusingefanya na wanakijiji sehemu zozote ambazo tunaenda. Nilikuwa Mozambique miezi michache iliyopita, Cabo Delgado. Tunaenda, unakaa chini na wanajamii na kuwasikiliza wanasema nini. Kwa hiyo kuna sekta ya NGO hasa zile ambazo ziko nchini tunafanya nao kazi. Kwa hiyo kwa kweli hii miaka 80 ni mingi sana, na saa nyingine huwa wanajiuliza kama Umoja wa Mataifa usingekuwepo ni nani angefanya kazi hizi kwa binadamu, hasa wa maskini, hasa Afrika.
Na kuna wengine hawaelewi hayo, wanasema Umoja wa Mataifa haufanyi chochote. Wewe umekwenda kule umesikia watu unawaambiaje ambao wanasema kwamba Umoja wa Mataifa hauna nafasi? Kwa sababu wewe umefika mashinani umeona watu wanaohitaji, wenye uhitaji.
Kwa kweli sehemu zote ambazo nimeenda mashinani, watu wakiona ile bendera ya bluu na magari ya Umoja wa Mataifa inawapa moyo kwamba hawako peke yao, inawapa upeo kwamba dunia haijatusahau. Kwa hiyo mimi wanaosema kwamba Umoja wa Mataifa haujafanya kazi, swali langu kwao, kama Umoja wa Mataifa usingekuwepo, ambako kuna nchi 193, ni sehemu gani ya dunia ingeweza kufikiria wananchi ambao wanateseka?
Na kuna changamoto sasa hivi na makato ya ufadhili hiyo sasa unaona ni mnafanyaje kuweza kuendeleza operesheni zenu?
Kwa kweli tunaendelea na mchakato wa kutafuta pesa. Ni kweli kwamba kulikuwa kuna nchi moja ambayo ndio ilikuwa inatoa pesa nyingi, lakini kwa mfano baada ya miezi miwili nitaenda Asia kutafuta. Kwa hiyo tunaangalia nchi nyingine, lakini pia kuna nchi hata za Kiafrika, kwa mfano kama Botswana na Nigeria, sasa hivi tunaongea nao kuona jinsi gani wanaweza kusaidia. Kitu kwa kweli ambacho tunaona, unajua kuna msemo wa Kiswahili, mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo hata nchi na bara ambazo kuna watu wanaumia sana, sasa hivi wameamka, wamepata mwamko, wanasema wanaweza wakatafuta pesa hata kama ni kidogo kutusaidia.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa mahojiano hayo na Bi Joyce Msuya. Basi katika muktadha huo huo wa miaka 80 ya Umoja wa Mataifa, hapo awali nimezungumza na Balozi Ekitela Lokahale. Huyu ni mwakilishi wa kudumu wa Kenya kwenye Umoja wa Mataifa, naye amenieleza tathmini yake kuhusu kipindi hiki cha miaka 80 ya Umoja wa Mataifa. Tumefurahi umejumuika nasi kwa sababu tunaangalia sasa Umoja wa Mataifa mwaka huu umetimiza miaka 80 na umetoka mbali tangu mwaka 1945 ambapo ulianzishwa rasmi baada ya vita kuu vya pili vya dunia. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha dunia inasalia kwa mahali salama, hakuna vita, kuna kuwa na amani ya kudumu. Lakini mpaka sasa unafikiri kwa miaka hii 80 umeleta tija gani katika lengo hilo?
Ikumbuke kwamba kwa hiyo miaka 80, ingawaje tumekuwa na changamoto nyingi za kivita katika sehemu nyingi duniani, Umoja wa Mataifa umefaulu kusitisha kutokea kwa vita vingine vya dunia, yani World War.
Najua mara mingi wakati tunaona kwamba kumekuwa na vita katika nchi tofauti ama mbalimbali, tunasahau kwamba katika mwaka wa 1945 kulikuwa na vita vya dunia, kumaanisha kwamba karibu dunia yote ilishiriki kwenye mapigano.
Ilishiriki kwenye mapigano.
Na hilo ni jambo ambalo hatujashuhudia katika miaka 80 ya kuwepo kwa Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo ukiangalia katika njia moja, hiyo ni success, mafanikio ya Umoja wa Mataifa.
Mafanikio.
Lakini pili, mara nyingi jambo kama vita huonekana wakati ambapo vita vimetokea, lakini zile juhudi ambazo zimeelekezwa kuhakikisha kwamba vita havitokei kwa watu wengi huwa hazitambuliwi. Prevention, kuzuia.
Kuzuia.
So juhudi nyingi, rasilimali nyingi, muda mwingi za Umoja wa Mataifa imeelekezwa katika kuzuia kuzua kwa vita. Na kuna sehemu nyingi duniani ambapo kungetokea vita, lakini kupitia juhudi za Umoja wa Mataifa wameweza kuzuia hivyo vita kutokea. Lakini ukweli ni kwamba pia Umoja wa Mataifa haijafaulu sana kusitisha kamwe kutokea kwa vita.
Kwa nini unafikiri umeshindwa? Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa dhamira kubwa ya kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa. Tunaoshuhudia saizi kuna vita inaendelea Gaza, vita vinaendelea Sudan, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Somalia na kwingineko, hakuna amani. Kwa nini wameshindwa?
Naweza sema ni kwa vile unajua vita ni jukumu la washikadau wengi. Umoja wa Mataifa iko na sehemu yake ya kuchangia, kwa vile ndio ile ilipewa nguvu ya kusitisha kutokea kwa vita kwa hiyo miaka 80. Lakini pia nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa vile vile ziko na juhudi ya kuhakikisha kwamba inatatua shida ama changamoto baina yao kwa njia ya amani. Shida kubwa ni ile Security Council, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa miaka mingi imezidi kuwa na shida katika kutoa uamuzi kila ambapo vita vinatokea ama zinatazamiwa kwamba inaweza tokea wakati wowote.
Baraza la Usalama.
Na hiyo imetokea kwa vile wanachama wa hilo baraza la usalama wamekuwa na tofauti zao, nyingi zikiwa za kisiasa. Zaidi unapoangazia zile mataifa makubwa zenye usemi ama ushawishi mkubwa, nchi tano ambazo
Zile nchi tano zenye kura ya turufu
mara nyingi wakati inatokea kwamba wanastahili kupiga kura kwa jambo fulani, unapata kwamba wanatofautiana katika mtazamo wao, na hiyo kwa njia kubwa imeweza kuchangia Umoja wa Mataifa kushindwa kudhibiti vita wakati ambapo zinatokea. Jambo la pili ni kuwa Umoja wa Mataifa imekuwa ikipitia wakati mgumu kupata fedha au rasilimali ambayo inaipatia uwezo wa kurespond,
kuweza kuchukua hatua.
kuchukua hatua katika zile sehemu ambazo zinakumbwa na changamoto za vita. Ukiangalia bajeti ya Umoja wa Mataifa tuseme kwa miaka 20 hivi ama 30 imekuwa ikididimia kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu pia nafikiri kwa sababu ya ushawishi wa Umoja wa Mataifa kudidimia kwa kiwango fulani katika historia yake ya miaka 80. Nchi nyingi sasa tunaweza sema Labda wamepoteza imani na uwezo wa Umoja wa Mataifa kulinda amani ulimwenguni.
Shukrani sana Balozi Kitila Lokaale kwa mahojiano haya. Basi nami sina la ziada, bali ni kukunja jamvi, lakini na kukumbusha kwamba tukutane tena kesho kutwa Alhamis katika kipindi kingine cha video, na kipindi chetu cha redio kama kawaida kinakujia Jumatatu hadi Ijumaa. Hivyo kesho Jumatano utapata jarida la Umoja wa Mataifa. Na usisahau basi kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw na kupata taarifa nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube kupitia HabarizaUN. Mtandao wetu wa X pia jina ni hilo HabarizaUN. Na usisahau basi kupakua app zetu ya app kwenye App Store, lakini pia kwenye Play Store app ya HabarizaUN. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha jarida hili la makala maalum ya miaka 80 ya Umoja wa Mataifa, naitwa Flora Nducha, nasema asante sana na nakukumbusha usikose kutufuatilia katika mitandao yetu yote ili kujua nini kinajiri kwenye mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Asante na kwa heri kutoka hapa Umoja wa Mataifa, NewYork, Marekani.